Uzinduzi huu wa mafunzo haya ya maafisa mbalimbali ya ulinzi wa taarifa binafsi ni hatua muhimu sana katika kuhakikisha usalama na uhifadhi wa taarifa za watu katika mazingira ya kidijitali yanayokubalika kila siku na katika ulimwengu wa sasa hivi. Mheshimiwa mgeni rasmi, natambua umuhimu wa usalama wa taarifa za watu na jukumu letu la kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinahifadhiwa kwa njia salama na zinatumika kwa njia salama pia. Sasa mafunzo haya sisi tume tunayachukulia kwanza ni ya muhimu na katika kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo wa kutosha katika sekta hizi muhimu ambazo zinahusika moja kwa moja na taarifa za watu, mabenki na makampuni ya simu. Nyinyi ni watu muhimu sana kwa taarifa za watu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tume imejikita zaidi katika kutoa elimu kwa umma, kwa wananchi na taasisi zinazotoa huduma kwa wateja ambao hukusanya na kuchakata taarifa zao. Lakini umuhimu wa kipekee ni kwa maafisa wa ulinzi wa taarifa binafsi katika makampuni ya simu za mkononi na mabenki. Hauwezi kupuuzwa. Nyinyi mko moja kwa moja kupokea na kujua taarifa za watu binafsi, watu wa mabenki, watu wa simu. Sasa ndio maana tumewachukua nyinyi kwanza, ikiwa hii ni semina yetu ya kwanza, na tunaelewa Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ulimwengu wa sasa hivi, ulimwengu wa leo ni wa kidijitali. Sasa ni muhimu kwa wataalamu kama nyinyi kuelewa mbinu na taratibu bora za kulinda taarifa hizi dhidi ya vitendo, vitisho vya mtandaoni na matumizi mabaya. Unajua wataalamu wa IT wanaita attackers, au sio jamani? Mbona siitikiwi? Unapouliza ukiitikiwa, au sio jamani? Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa makampuni yetu ambayo yanahifadhi na kushughulikia taarifa nyeti za wateja, elimu hii ni muhimu zaidi kwa kuwaelimisha nyinyi maafisa wa ulinzi wa taarifa binafsi kuhusu umuhimu, mbinu bora za kulinda taarifa hizi. Tunasaidia sana kupunguza hatari ya udanganyifu, wizi wa utambulisho na uvunjifu wa faragha. Kwa hivyo juhudi za kuwaelimisha nyinyi na sehemu mbalimbali umuhimu wa mkakati wetu wa kuimarisha ulinzi wa taarifa binafsi utaendelea, Mheshimiwa mgeni rasmi. Aidha, napenda kuchukua fursa hii kuwahimiza nyote mlioshiriki mafunzo haya kuzingatia kwa makini kila somo ambalo litakalofundishwa na watoa mada ambao tumeona ni wabobezi wa masuala ya ulinzi wa taarifa binafsi. Usalama wa taarifa za watu ni jukumu letu na ni jukumu lenu pia, na ni muhimu kufanya kazi kwa bidii na uadilifu ili kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu ipasavyo. Napenda pia kutoa wito kwa sekta zote husika kushiriki kwa karibu na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ili kuhakikisha kwamba viwango vya usalama wa taarifa Vinazingatiwa na kwamba tunajenga mazingira salama kwa watu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, nawatakia mafanikio mema washiriki wa mafunzo haya na natumaini kwamba mtapata maarifa na uwezo wa kutosha kuhakikisha usalama wa taarifa za watu zinahifadhiwa vizuri. Tunaweza kufanikiwa tu kwa kujenga jamii yenye uaminifu, kwa kuzingatia misingi ya usalama wa taarifa na faragha za watu. Nawatakia mafanikio mema katika safari ya mafunzo na naamini mtajifunza kwa ukamilifu namna ya utunzaji kama mtakavyowasikia watoa mada mbalimbali ambao watakuja kutoa mada hapa mbele yenu. Taarifa hii, taarifa binafsi, ni ngeni miongoni mwenu na miongoni mwa Watanzania wengi, lakini naamini kwamba baada ya mafunzo haya mtakuwa na uelewa mkubwa wa kuelewa tunapozungumzia ulinzi wa taarifa binafsi maana yake ni nini.